HAS_BILLION Harmonize ametangaza kuwanunulia magari mazito na ametangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, mpaka nikajiuliza, je, kila ambacho anakizungumza kina ukweli ndani yake? Lakini vipi kuhusiana na kile ambacho yeye kwa upande wake ameamua kukiweka wazi kwa namna vile ambavyo yeye ameona kwamba inatakiwa iweze kuwa vile? Nikawa najiuliza mara nyingi sana, je, haya magari ni magari aina gani ambayo Harmonize atanunua? Kwa sababu mwanzoni nikwambie tu kwanza, mwana HAS_BILLION, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea ndani ya hii channel, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Sihitaji update yoyote ikupite pale ambapo mimi nakuwa nimeipokea hewani, na njia pekee ya kukufanya wewe uweze kuwa sehemu ya HAS_BILLION ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Unakuwa umemaliza kabisa, hakuna update ambayo itaweza kukupita 24/7. Sasa Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito hapa ambapo ametangaza kuweza kumnunulia gari mpiga picha wake, na ni mpiga picha ambaye amekuwa akimpambania kile inapoitwa leo, anahangaika kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita. Of course nimekuwa sehemu ya watu ambao nimekuwa nikizipata hizi update, nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION aweze kufahamu kile ambacho Harmonize amekiandika. Ameandika hivi: "More life to my brother Jabulant. Tumekuwa tukipambana pamoja, nadhani ni wakati wako na wewe kutembea ukiwa umekaa." Mwana HAS_BILLION ni hatari sana. Hebu nikusomee tena hii caption ambayo Harmonize ameweza kuiandika. Ameandika hivi: "More life to my brother Jabulant. Umekuwa na tumekuwa tukipambana pamoja. Jabulant, nadhani ni wakati wako na we kutembea ukiwa umekaa." Akawa ameweka pia alama ya emoji ya gari na akawa amemaliza hivyo. And you got this, Harmonize ameamua kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anathamini watu ambao wamekuwa wakipambana nao kuhakikisha kwamba na wao maisha yanakwenda kwenye level zilizo kubwa zaidi, ikiwezekana aweze kuwa sehemu ya watu ambao wataanza kufanya kazi kwa hadhi. Unajua, kufanya kazi ukiwa tayari umefanikiwa, basi unakuwa unafanya kazi kwa amani, lakini pia kuna kale kamsemo anasemaga mwenye nacho huongezewa zaidi. Kwa hiyo kama akianza kuyapata haya mafanikio, basi huenda pia creativity ya kazi ikaongezeka, kwa sababu atakuwa amefanya kazi akiwa amerelax, lakini kwa ubunifu mkubwa. Atapata nafasi hata akiwa kwenye foleni zile za Dar es Salaam kuendelea kupeluzi na kujifunza like hey, ili nimshuti Harmonize aingie kwenye training nafasi ya kwanza nifanyeje pale? Anapata nafasi ya kuweza kujikunja zaidi na kuweza kufanya vizuri. Lakini pia tumejua kwamba kazi nyingi ambazo amekuwa akizifanya kazi, akizifanyia kazi Jabulant ni zile kazi ambazo ni za kutoa jasho sana. Kwa hiyo iwapo kama atakuwa anapambana, wanasema kwamba mchumia juani akaja akalia kivurini, basi atapata mafanikio mengi zaidi kwenye upande wa kazi ambayo anaifanya. Lakini pia ni kama vile anaipeleka hii kwenye level nyingine kubwa, anaiheshimisha kwenye level nyingine kubwa. Na kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kukutana na hili, najua mwana HAS_BILLION watakuwa mstari wa mbele kabisa kutambua spidi ya mafanikio ambayo Harmonize anayo imefichwa chini ya huyu ambaye anapambana kila inapoitwa leo. Labda kama ufahamu tu nikwambie, unapoona video teaser inaonekana kwenye account ya Instagram ya Harmonize, inamuonesha watu kama wamejaa hivi. Jabulant anajitahidi sana kuwakusanya watu kwa kutumia kamera yake kuhakikisha kwamba wanaonekana like yeah, na shoot sehemu nzuri ili boss wangu aweze kwenda mjini. So he's working that way. Lakini pia zile picha nzuri ambazo unazionaga mara nyingi, Jabulant amekuwa ndo mpiga picha wa Harmonize. Picha zile nzuri ambazo unaziona amekuwa akihangaika sana kuhakikisha zinakaa vizuri, japo pia ana kameramani mwingine Harmonize ambaye yeye kazi yake sasa ndo kupiga picha tu. Huyu anasimama kama videographer, japo pia anapiga picha, anashuti, ana edit, anafanya vitu vyote hivyo, lakini nyuma pazia pia kuna wengine ambao amekuwa akifanya kazi vizuri. So we can expect anything at any time kuweza kujitokeza pia kwa wale wengine ambao wamekuwa hawaonekani kwenye upande wa Harmonize. Na nimesoma pia comment bwana, nimeisoma comment ya Country Wiz.
Country Boy wanamwitaga father aka baba, especially Young Lunya. Bwana yule jamaa ana heshima sana, amekuwa akimuita baba mpaka anajiuliza like what baba. Ameandika hivi, umemtumia ile demo maana ataanza nayo Mbezi tugomzi vioo chini. Umemtumia ile demo maana ataanza nayo Mbezi tugomzi, halafu ameshusha vioo chini. Na wale ambao hawafahamu tu ni kwamba Jabulant ni kijana kutokea Dar es Salaam, ni kijana ambaye anaishi na anakaa mazingira ambayo ni ya kawaida tu. Amekuwa akipambana kuanzia pale to here where he is. Na ukiingia hata kwenye bio yake, of course, amekuwa ni baadhi ya watu ambao amekuwa akiandika kwamba anatokea maeneo, yani ni kijana kutokea maeneo ambayo anapatikana. Unapozungumzia neno Mombasa ama Ukonga, ni kijana ambaye ameweza kutokea kule na amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anafanikisha maisha kuanzia kule. So ni moja kati ya zawadi ambayo ameweza kutunukiwa na bosi wake, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia ameweza kushare na sisi ya kwamba amefanikishiwa hilo, na ni moja kati ya mambo ambayo inabidi tuyategemee at any time t yanaweza akaenda mbali zaidi ya pale. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kushare mwana HAS_BILLION na wewe comment zingine za wana HAS_BILLION ambao amepata nafasi ya kuweza kuingia pale kwenye akaunti ya Harmonize na kuachia maoni yao. Kwa mfano nimepata comment ya Luta, anasema hivi, Ethiopia kama mbele kama Dar es Salaam, vipi Jabulant utaturudisha pia? Nadhani alikuwa anadai video ambayo Harmonize alishawahi kuishuti kule, lakini Jabulant akiwa ndo aliyeweza kuishuti. Nimepata pia comment ya Harmonize underscore family. Hawa jamani sehemu mojawapo ya Harmonize, lakini pia ni mashabiki wazuri wa Konde Gang. Wamesema Konde, hey, watoto wa Ntwala mna fujo. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye amekuja hapa akampongeza Jabulant akasema congratulations, anaitwa Fiklove, anaitwa hivyo. So nimepata nafasi ya kuweza kuiona hiyo. Lakini pia mwana HAS_BILLION nimepata nafasi ya kuweza kuisoma comment ya Konde, anaitwa Kote not Konde, amesema nakubali sana Janja. Moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipata hapa, ningesema sina budi kushana mwana HAS_BILLION apate nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Jabulant kuanzia leo atakuwa anatembelea sio miguu tena, sijui wanahitaji, kwa sababu miguu ataacha nayo, ataanza kutumia gari. Kazi yangu mimi mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, and I told you ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, make sure kwamba umejumuika, umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usijue kapitwa na habari ambayo nitakuwa nimekupa. Jabulant my brother, big up for that.
Usisahau kusubscribe, kulike na